Ni siku ya pili mkoani Mtwara na ikiwa ni siku ya kwanza mkoani Lindi.
Ndio Samia itifaki na choma kama msumari, wanabaki wanatafakari na fimbo zao za mbali, fupi nidhamu amiri wanatenda bila kufikiri, yote wanagusa wao, mitego wanatega wao, kunasa wananasa wao, dili wanapanga wao, kuvunja wanavunja wao.
Weka mikono juu. Yes.
Soka bunduki popote pale ukashuti, hapa tawi CCM kujali nana na ilani, twende kazi.
Samia anazidi grow, ina maana anafanya kazi, anaidrive hii TZ haigizi kama jirani. Miradi ya maendeleo ametekeleza kwa kiwango, wote tunajua Samia ndio mpango. Vituo vya afya nchi nzima, kina mama wanaringa, ndege 11, utalii umekuwa. Samia ni soja kusonga mbele, tumeamua. Jamani.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, akiendelea kuinadi ilani ya CCM kwa wananchi.
Mojanja kisupernova sweet wa Shanita Clever, that's why I'm taking over. Lengo haina maana iwapo
Tarehe 23 mwezi wa 9 2025 alibisha hodi Mtwara akitokea na Kapanya Ruvuma na kisha kufanya kampeni Mangaka na Nyumbu na Masasi. Na tarehe 24 asubuhi Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza anatembelea kaburi la hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijijini Lupaso na kufanya dua. Naam, pumzika kwa amani hayati Benjamin William Mkapa. Baada ya hapo Dr. Samia akaendelea na kampeni zake.
Mama Samia moto moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza, njoeni mshuhudie.
Ama kwa hakika kampeni zake zimeshuhudiwa zikijaza msisimko mkubwa kila anakopita. Analakiwa na umati wa maelfu ya watu, wananchi wakimsubiri kwa hamu na ghamu. Huu ni udhihirisho tosha wa kukubalika kwa Dr. Samia na sera za CCM.
Wa wanyonge, mchapakazi, kama una wivu kajinyonge. Rais wa wanyonge, mchapakazi, kama una wivu kajinyonge. Namleta rais,
Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu Ruangwa.
namleta mimi, rais wa wanyonge.
Waswahili husema ni sako kwa bako, ni mwendo wa kuzisaka kura kila kona ya nchi, ni kuvuka milima na mabonde, ardhini na angani kuwafikia wapiga kura. Hakika ni kazi na utu. Tayari Dr. Samia ameshafanya kampeni katika mikoa 15 huku akihutubia mikutano 57 hadi sasa, na sasa ni Ndanda.
Aidha, niwaahidi kwamba serikali itaendelea kuboresha na kuimarisha huduma za jamii. Mambo ya afya najua tumefanya, lakini mahitaji bado yapo, bado kuna zahanati zinatakiwa, bado kuna kata zinataka vituo vya afya. Kwa tutaendelea kufanya hiyo kazi ili kila mwananchi popote pale alipo karibu apate huduma za afya.
Hatimaye Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anabisha hodi Lindi.
Ruangwa oye! Ruangwa kuchere! Kazi na utu.
Yeye ni mchapakazi, ametatua changamoto za aina mbalimbali.
Watu tulikuwa barabara, tulikuwa tuna tatizo ya barabara kwa wilaya ya Ruangwa, lakini barabara tulishaipata. Pia amenitendea vizuri waziri wetu mkuu kumpa miradi ya aina mbalimbali wakati anakuja katika wilaya yetu ya Ruangwa.
Ametujengea shule, amejenga nchi yetu vizuri, kwa hiyo tunampenda sana.
Sasa hivi tunafurahi wilaya ya Ruangwa, mambo mengi. Ruangwa sio Ruangwa ile tuliyokitegemea, Ruangwa iliyobadilika, Ruangwa iliyoamka. Tunampenda sana mama na Kassim Majaliwa. Kwa hiyo sisi tunamwambia kila la heri, Mwenyezi Mungu ajalie heri, anzidishie ufahamu, ampe afya na matatizo yote makubwa amuondolee.
Kuna majengo kwanza pale makubwa katufanyia Samia, yani haijapata kutokea. Tuna majengo matano. Moja kuna OPD, mbili maabara, tatu ICU zote za kisasa, nne kuna jengo la lile la dobi la kisasa, la tano kuna lile jengo la kuchomea taka la kisasa, acha lile tuliokitumia zamani kiberiti, lile la kisasa. Kwa hiyo Mama Samia anasema tunampa zote tano.
Mikopo unafikiri hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya ukasema kwa mtu mmoja mmoja, lakini tukitenga kama wa vijana, naamini kila kitu kinaweza kwenda sawa na tukaona faida ya kuwa rais kama Rais Samia, na sisi tunamtakia kazi njema rais wa nchi hii.
Na hapa Ruangwa kwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ruangwa hii iliyokuwa na changamoto mbalimbali, leo hii maeneo mengi na changamoto nyingi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Najua changamoto zipo na mbunge anayekuja ataziendeleza kuziungana na wananchi katika kuzitatua. Leo hii tuna shule za kutosha kwenye elimu. Leo hii tuna miradi ya maji na mradi mkubwa wa maji kutoka Nyangao unakuja, na nataka nikushukuru kwenye eneo hili. Tulikuwa na wakandarasi ambao walikuwa wanadai fedha serikalini, umetoa kibali, wameshalipwa zaidi ya bilioni 9, wanaendelea kuleta maji hapa Ruangwa. Ruangwa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, umepita kwenye barabara yetu kutoka Nanganga kuja hapa. Eneo lenye changamoto kubwa ilikuwa ni barabara hiyo. Kutoka wewe ulipoingia madarakani umefanya ukamilishaji wa mradi huu, na juzi umelipa bilioni 13 kwa kampuni hii ili imalize kazi, na sasa wanaendelea na barabara ambayo umeipita. Mwezi ujao barabara yote itapitika kwa lami. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, umeridhia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujenga tawi lake wilaya ya Ruangwa na ujenzi umeanza. Tulikuwa na fedha kidogo kama bilioni 2 hivi za fidia kwa wananchi. Mheshimiwa Rais umezileta, tumezipokea juzi na sasa kazi inaendelea. Kesho au kesho kutwa fidia zote zinalipwa kwa wana Ruangwa. Ruangwa oye! Tuna miradi inayoendelea kwenye mkoa huu, umeianzilisha wewe. Umeanzilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa, inaendelea kujengwa, haiwezi kukamilika bila wewe mwenyewe kukamilisha mradi huo. Mama Samia oye! Nimezunguka nchi nzima, nimepita kila wilaya ya nchi hii, nimeipitia miradi yote inayojengwa ya sekta zote katika nchi hii. Najua umakini na nia thabiti ya Mheshimiwa Rais kwa Watanzania wote. Ametekeleza miradi kwenye maeneo yote, na iko iliyoanza, inayoendelea na anayotakiwa kuikamilisha. Watanzania wenzangu, tunayo sababu ya kuendelea kumchagua Dr. Samia akamilishe miradi yote nchini ili Watanzania wanufaike na rasilimali zao chini ya usimamizi wa Dr. Samia Suluhu. Dr. Samia oye!
Kauli za Waziri Mkuu Kassim Majaliwa zinaungwa mkono na wagombea ubunge ambao wanadhihirisha dhamira za Dr. Samia na ilani ya CCM katika kuwatumikia wananchi.
Ulihakikisha kila eneo linafikiwa na huduma na kila Mtanzania ananufaika na rasilimali zetu. Kwa upande wa jimbo la Nachingwea, naomba nikupe shukrani kwa niaba yao kwa kuweza kulipatia jimbo la Nachingwea zaidi ya bilioni 109 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mama yetu, umetoa bilioni 109 zikajenga shule. Umetoa bilioni 109 zikajenga vituo vya kutolea afya. Ukatoa bilioni 109 zikajenga miundombinu ya barabara.
Na ukapeleka umeme vijijini na ukapeleka huduma ya maji kwa 82% kutoka 51%.
Ulisisitiza maboresho katika sekta ya elimu na uliahidi kuboresha na kufanya mageuzi makubwa kwenye sera ya elimu na umetekeleza. Lengo lako lilikuwa ni nini? Ni kuangalia elimu yetu hii inambadilishaje mtu ili aweze kupambana na maisha yake. Umewekeza kwenye sekta ya elimu kwa kiasi kikubwa sana. Sisi tumepokea bilioni 23.4 hapa Ruangwa kwa ajili ya sekta ya elimu. Lakini zaidi ya hiyo, sisi ni mashuhuda uliosema kila wilaya kuwe na chuo cha VETA. Sisi hapa Nandaga la kilomita 10 tu tuna chuo cha VETA. Tunatoka hapa Njoli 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 mpaka pale tunaenda kusoma tunarudi. Lengo letu ni nini, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Ni kuunganisha mnyororo huu wa thamani unaoinua uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Mama, unakumbuka kwa miaka 6 wafanyakazi walikuwa hawajaongezewa mshahara na madaraja yao hayakupanda na kadhalika. Mama, kwa utu wako, uumini wako wa utu, umewapandisha mishahara wafanyakazi kwa maelfu. Wako walimu, wako polisi, wako wafanyakazi kwenye sekta mbalimbali, mishahara yao imepanda. Anayehoji utu wako anajitoa ufahamu au ameamua kuwakoroga Watanzania? Nataka nikuahidi sisi wanamtama wajanja, hatukorogeki, hatudanganyiki, hatuvurugiki. Tarehe 29 tunafanya nini? Lakini mama, ulipoingia ulikuta kulikuwa na kelele kwenye ukusanyaji wa kodi, task force, watu wanafunga biashara na hivi. Ukasimama hadharani kijasiri kabisa, ukasema sitaki kodi ya dhuluma, nataka kodi ya haki. Hivi mtu anayetaka haki na kukataa dhuluma ndani yake ana nini kama sio utu? Wanaohoji utu wa Rais Samia wanajitoa ufahamu au wanataka kutukoroga? Mtama sema hatukorogeki. Na mama, ulipoanza kukusanya kodi ya haki, Mwenyezi Mungu anabariki haki. Ndio maana umetutoa kwenye trilioni 18 mpaka trilioni 32. Na hizo fedha zimetunzwa, zimefika kwa wanamtama na maeneo mengine, na sisi tumesimama kukushukuru na kukuambia tarehe 29.
Ni kwa misingi hiyo, kazi iliyobaki ni moja tu, ni kutiki tu ifikapo Oktoba 29.
Tutaendelea kufanya kazi kwenye sekta zote za maendeleo ya jamii ili Ruangwa iendelee zaidi. Mmesema hapa kwenye afya kwa mfano, kuna vituo vya afya 8 vipya vimejengwa. Nikanamuuliza Waziri Mkuu, mna kata ngapi? Akanambia 20 na nikajua bado kazi ipo. Kwa hiyo bado tunakuja kujenga vituo vya afya, bado tunakuja kujenga zahanati, tutakuja kujenga shule za msingi na sekondari. Tahakikisha miradi yote ya maji iliyopo inayotekelezwa inakamilika ili kila mwana Ruangwa apate maji safi na salama. Tunakwenda kumaliza kuunga umeme kwenye vitongoji ili umeme ule ukatumike majumbani, ukatumike kulinda usalama wa wilaya, lakini ukatumike kuzalisha, kwa sababu tumetanguliza umeme wa kutosha ili tuje kuweka kongani za viwanda. Niwapongeze wana Ruangwa kwa kupata uwanja mkubwa na mzuri wa michezo, uwanja wa Majaliwa. Uwanja huu ni chachu ya maendeleo kwa vijana na unachangia kuibua vipaji kama ulivyoibua vipaji vya timu ya Namungo, na hakika itaibua vipaji vingine zaidi. Namungo oye! Kwa hiyo nawapongeza kwa kupata uwanja. CCM tunaamini kwamba michezo pia ni fursa nyingine ya ajira, lakini ajira ya kuajiriwa na ajira binafsi, na serikali yenu imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada hizi kwenye michezo yetu. Ndugu zangu wana Ruangwa, langu mimi ni pongezi kwenu kwa maendeleo makubwa, kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Kuzalisha mazao ya biashara, lakini pia mazao ya chakula ambayo sasa hivi yote yamekuwa mazao ya biashara. Tutaendelea serikali kuwashika mkono kwenye ruzuku za mbolea na pembejeo ili muweze kuzalisha zaidi. Lakini kubwa zaidi, tutaendelea kuhangaika kutafuta masoko na bei kubwa zaidi katika mazao yetu. Hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu.
Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kutafuta suluhu za matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi wa Mtwara na Lindi kwa kujenga reli, kuweka miundombinu imara ya barabara ili kurahisisha usafiri na usafirishaji na kuwezesha pembejeo za kilimo. Itakumbukwa kwamba Lindi na Mtwara ni mikoa inayosifika kwa kilimo cha mazao ya korosho, ufuta na karanga.
Msimu wa korosho unakuja, na Mungu atujalie tuuze korosho kwa bei kubwa. Tunahangaika, tunahangaika tuuze kwa bei kubwa. Serikali yenu hatupumziki. Tunajua biashara ni mashindano. Wakati tunazalisha, wengine wanazalisha na wengine bei huwa zinashuka, lakini tunajitahidi tupate bei kubwa. Kwa hiyo tutakapouza korosho, naomba sana wanamtama tuweke akiba ya kujiunga na bima ya afya. Lakini la pili, ndugu zangu, kwenye elimu, mbunge mgombea ubunge hapa ameomba VETA, nataka niwahakikishie VETA inakuja Mtama. VETA inakuja Mtama. Kwa upande wa maji najua kuna miradi ilifanyika, tumeongeza upatikanaji wa maji mpaka 72%. Ilani imetuelekeza 90%. Kuna miradi inafanyika, ikimalizika 90% itafika. Lakini nataka niwahakikishie hatutaki kusimama 90. Tunataka kuhakikisha wanamtama wote wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo tupeni kura zenu, twende tukamalize hiyo kazi, tuwatue kina mama ndoo kichwani. Azma yetu serikali, mwanamke asitembee masafa marefu, awe amepata maji ya kutumia nyumbani. Lakini jengine wanamtama ambalo liligusiwa kidogo hapa ni nishati safi ya kupikia. Tunaleta umeme kwa wingi, tunasambaza vijiji, tumemaliza, tunakwenda kumaliza vitongoji. Tutaleta majiko yanayotumia umeme mdogo sana, ili wanawake watumie majiko hayo na wapumzike ile kero ya makuni na mikaa. Na kwa hapa Mtama nadhani ni makuni. Lakini kama mnavyojua, tumetoa pia gesi kwa ruzuku. Tumetoa gesi kwa ruzuku ili kusogeza nishati safi kwa kina mama. Kina mama oye! Jambo jingine ndugu zangu ni kwenye kilimo. Kwenye kilimo tutaendelea na ruzuku ya pembejeo. Tutaendelea nayo. Tutahamasisha mazao yazaliwe kwa wingi, mazao ya chakula, mazao ya biashara tuzalishe kwa wingi, kwa sababu Tanzania pale Mungu alipotuumba hapa tulipo, tuna uwezo wa kulisha nchi 9 tulizopakana nazo, na wote wanachukua chakula kutoka Tanzania, wengi wao, na wengi wakipata ukame kidogo kimbilio ni Tanzania. Kwa hiyo lengo letu tuzalishe, tulishe majirani zetu, lakini tujilishe na sisi wenyewe kwa kiasi kikubwa. Tunakwenda kwenye kilimo biashara, sio kilimo nilime nile yamekwisha, hapana, kilimo biashara. Na ndio maana tunatoa ruzuku muweze kuzalisha. Hatutaki mtumie mitaji yenu muweze kuzalisha. Tunawapa ruzuku mzalishe, muuze kwa bei kubwa, mpate mtaji wa kutosha. Huko mbele tutaangalia mengine, lakini kwa sasa bado tunaendelea na ruzuku.
Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyedhamiria kufungua mikoa ya kusini kwa maendeleo endelevu. Ni dhahiri kuwa Dr. Samia anaendelea kuakisi dira ya taifa ya maendeleo ya 2025-2050 inayolenga kuiwezesha Tanzania kutumia rasilimali zake kikamilifu ili kujiletea maendeleo na hivyo kuwa taifa lenye nguvu kiuchumi barani Afrika na kwingineko.